Bwana Yesu asifiwe. Wakati nipo katika hali ya utulivu, lipo neno la Mungu ambalo limenijia. Sasa hili neno ni la msingi sana, lina kitu kikubwa sana ambacho kitakwenda kukusaidia wewe ambaye kuna muda watu woga wanakaa na kufikiri na kujiuliza kwamba hivi tukasali kanisa lipi sasa, tusali wapi? Maana wengi unakuta kuna vitu vinaweza kutokea watu wakashindwa kuelewa, hatimaye watu wakaanza kujiuliza na kuwaza kwamba nisali wapi sasa, nifanye nini? Sasa utaenda kujifunza kitu kikubwa sana ambacho kitakusaidia, kitakufungua, kwa sababu sasa hivi kila mmoja anavutia kwake, hata kama ni watu ambao wana vitu ambavyo haviko sawa, watakwambia njoo kwetu, hapana shida. Lakini ili jambo ili liweze kukufahamisha kitu kikubwa sana, ni mpaka sasa uweze kusikiliza huu ujumbe ambao Mungu anakusudia watu wake wasikie, ili waweze kujua, kwa sababu watu wa Mungu, Mungu waga hawezi kupenda kuona watu wake wanaenda katika njia ambazo sio nzuri. Sasa na vile vile kuna wengine ambao unakuta walipata shida kwenye makanisa yao, wengine wameshindwa kujua wafanye nini. Sasa tunaomba tufuatane kwa pamoja ili tuweze kuelewana vizuri. Basi nimwalike Roho wa Mungu ili uweze kuelewa zaidi. Baba, katika jina la Yesu Kristo, Mungu wetu mwenye nguvu, asante Bwana kwa sababu unaenda kuongea na watu wako. Baba, nakusihi Mungu wetu mwaminifu, upate kuongea na watoto wako Bwana. Nafunga roho za giza, haziwezi kuwa na nguvu juu ya watu wako. Asante Bwana Yesu, Mungu wetu mwenye nguvu, nimeomba na kushukuru katika jina la Yesu Kristo, amen. Sasa hapa duniani ukiangalia kwa asilimia kubwa, yako makanisa mengi sana, yako makanisa mengi mengi mengi. Sasa kuna watu wengi ambao shetani huwa anawadanganya kupitia akili zao kwamba makanisa kuwa mengi ni tatizo. Ndugu yangu, makanisa kuwa mengi duniani sio shida, ni sawasawa na shule. Shule zikiwa nyingi sio tatizo, tena itawarahisishia hata wazazi kupeleka wanafunzi wao maeneo ambayo yana ukaribu. Sasa shule kuwa nyingi sio shida, shida ni walimu wana uwezo wa kufaulisha wanafunzi au wana uwezo wa kuwafelisha wanafunzi. Kwa hiyo unakuta mashule ni mengi sawa, lakini wanaangalia watu kwamba ni shule ipi ambayo wanaweza wakafaulisha vizuri watoto wao. Kwa hiyo hata makanisa kuwa mengi sio dhambi wala sio tatizo, maana kuna watu wanawadanganya, kwa sasa hivi makanisa yamekuwa mengi sana, makanisa yamekuwa mengi, kanisa linalojulikana ni kanisa moja tu la Katoliki. Ndugu zangu, msidanganyike na uongo wa shetani. Ukisoma kwenye Ufunuo ile sura ya pili kuanzia pale kuendelea na sura zingine kule, kuna makanisa saba yalikuwepo. Katoliki haikuweko mle. Sasa shetani asiwadanganye. Hata Yesu wakati anapaa kwenda mbinguni aliacha Pentecost. Sasa naomba tuweze kufuatana pamoja hapa, naongea kwa utangulizi ili uweze kuelewa hiki ambacho unachotamani kuongea na wewe, neno ambalo Mungu lilonijia kwa habari ya watu kuchagua makanisa kwenda kuabudu. Hapa tunaongea kwa sababu ya haya mambo yanalandana, na jazia tu hapo ili uweze kupata ufahamu wa kutosha. Kwa hiyo makanisa kuwa mengi sio tatizo, tatizo ni kwamba makanisa yameingiliwa, na unapaswa kuwa na jicho la kiroho na kuweza kufuata maelekezo ambayo utaenda kuyasikiliza hapa. Hii itakusaidia sana. Kwanza nikueleze, kwenda kwenye makanisa usifikiri ni fashion au ni show. Ujue kwamba ili jambo, na usipokuwa makini ukawa umekosea, utakuja kuangukia kwenye hukumu mbaya sana. Kwa nini naongea hivi? Kwa sababu kuna watu ambao watakwenda motoni kabisa kwa sababu walikosea mahali sahihi pa kwenda kuabudu. Kwa ni jambo ambalo liko very serious, sio jambo la kuchukulia kawaida. Hapana, hapana. Yaani tena tena unapaswa kuwa makini kuliko unavyofikiri. Jambo la kuhusu makanisa, mahali pa kwenda kuabudu, ili jambo yani kuwa nalo makini sana. Kwa nini? Ngoja usikize vizuri. Kwa sababu kila chochote ambacho unachokifanya unapaswa kuwa umekifanya au umekifuata kwa maelekezo ya Mungu. Ipo siku utakuwa sehemu ambayo Mungu hakutaka uwe, Alafu utaanza kulalamika, oh Mungu, mimi nilikuwa sijui, mimi nilienda tu kwa sababu kanisa lile, baba yangu kazaliwa kwenye hili kanisa, mama yangu amezaliwa kwenye hii dini, na mimi nilipozaliwa ilibidi nifuate taratibu za baba yangu. Mungu atakuuliza, baba yako na mimi Mungu, nani wa kusikiliza? Mume wako na mimi Mungu, nani wa kusikiliza? Utakosa cha kuongea, utajikuta ni miongoni mwa wanaokwenda kuzimu kuhukumiwa na Mungu. Ni kwa nini naongea hivi? Twende sasa katika maneno ambayo Mungu ameniletea ili niweze kukufundisha siku ya leo. Naamini kwamba hautatoka hivyo ulivyo, haitakuwa bure. Tufungue Biblia zetu sasa, tuangalie kile kitabu cha Isaya. Isaya sura ya 65 na ule mstari wa 12. Isaya sura ya 65 na ule mstari wa 12. Biblia inasema, mimi nitawaandikia kuuawa kwa upanga, na ninyi nyote mtainama ili kuchinjwa, kwa sababu nilipoita hamkuitika, niliponena hamkusikia, bali mlitenda yaliyo mabaya machoni pangu, mlichagua mambo nisiyo yafurahia. Hebu angalia mtu wa Mungu. Mungu anasema atawaandikia kuuawa kwa upanga. Manake Mungu akisema na kuandikia kuuawa kwa upanga, ujue manake atakuangamiza. Hautakuwa pale alipo yeye, utaenda kuzimu motoni, ndio watu wanaoangamizwa kule. Sasa ni kwa sababu gani watachinjwa? Kwa sababu alipoita hawakuitika. Mungu analeta wokovu, watu hawataki tena. Aliponena hawakusikia, ila walifanya yaliyo mabaya na wakachagua vitu ambavyo Mungu havifurahii. Sasa miongoni mwa vitu vya kuchagua ni miongoni pia maeneo ya kwenda kuabudu. Nikwambie mtu wa Mungu, sasa kuna watu wengine huwa wanakwenda tofauti na maelekezo ya Mungu. Yeye kajisikia tu kwamba alikuwa na rafiki yake, akasikia akapewa shuhuda fulani za nabii, anaambia bwana pale kwa nabii yule, sema vizuri, nilienda nikiwa sina nini, sasa hivi na gari, sasa hivi na hiki. Mtu anabeba kwa mkumbo, anaenda. Yule mtu kuna vitu ambavyo hafundishi vya kweli, mmeenda tu kwa mkumbo pale, hana injili ya utakatifu kabisa, hana neno la Mungu la kuwalisha watu, ila tu ni vitu vya ujanja ujanja. Wewe ukisha kufa ukaenda mbele za Mungu kwenye hukumu, Mungu atakuuliza, ulipoenda pale, mimi ndio nilikwambia ukasali pale? Hapo ndipo watu sasa huwa baada ya kufa wanakuta hawana sifa ya kwenda mbinguni, kwa sababu shetani yuko rahisi kuwapeleka watu maeneo ambayo hayana Mungu ili tu wakose zile baraka zao. Kila mtu aliyeumbwa na Mungu, ziko baraka fulani ambazo Mungu amemkusudia mtu akiwa maeneo fulani, akiwa mazingira fulani, kwa sababu Mungu kila kukicha anazalisha watu wa aina tofauti tofauti kwa ajili ya kazi yake. Ili jambo, mtu wa Mungu, naomba umruhusu sana Mungu akusaidie kuelewa hiki kinachokiongea. Kwa nini? Kwa sababu usikize vizuri sasa, tuende kwenye andiko jingine hapa uweze kujifunza kitu fulani cha msingi sana. Katika Wakorintho wa kwanza sura ya 12 na ule mstari wa 5. Wakorintho wa kwanza sura ya 12 na ule mstari wa 5, Biblia inasema, tena pana tofauti za huduma na Bwana ni yeye yule. Kisha pana tofauti za kutenda kazi, bali Mungu ni yeye yule azitendaye kazi zote katika wote. Lakini kila mmoja hupewa ufunuo wa Roho kwa kufaidiana. Sasa amesema pana tofauti za huduma. Sasa kila mwanadamu ambaye unayemwona duniani kuna huduma fulani ambayo Mungu amekusudia aje kuwa kwenye ile huduma. Sasa na Mungu ameweka baraka zake yule mtu kwenye ile huduma, ameweka vitu vyake kwenye ile huduma. Sasa unakuta shetani hakupeleki kwenye ile huduma ili ukulie wokovu pale, ujifunze vitu pale, shetani anakupeleka pengine. Hatimaye sasa utakosa vile vitu vyako, na baada ya kufa Mungu atakwambia, mimi nilikusudia uwe kwenye huduma hii na hii, ili uwe ukue kiroho ukiwa design hii, ili ukakomboe watu wangu ambao wako design hii. Halafu wewe ulienda maeneo mengine kwa sababu ulifuata mume wako kwenye ile kanisa, ulifuata baba yako kwenye ile kanisa, ulifuata mama yako kwenye ile kanisa, ila haukufuata maelekezo ya Mungu. Ndio maana wengi mpo kwenye dini za ulevi, kisa baba yako alizaliwa kwenye dini ya ulevi. Wewe watu ni walevi, uzinzi uko pale pale, watu wapo kama makahaba, wako uchi makanisani, Alafu unasema hii ni dini ya baba yangu, tena siwezi kuacha dini ya baba yangu. Baba yako ni Mungu, mama yako ni Mungu. Ndio maana kuna wengi wameenda motoni kwa sababu ya wazazi wao, wengi wameenda motoni kwa sababu ya ndugu zao, kwa sababu unaenda sehemu ambayo Mungu hajaichagua. Ndugu yangu, usinidanganye kwamba Mungu anaweza kachagua sehemu ambayo haifundishi injili ya utakatifu. Usinidanganye kwamba Mungu anaweza kachagua sehemu ambapo watu wanakwenda makanisani kama makahaba. Huo ni uongo wa mchana kweupe. Sasa nisikize vizuri. Kwa hiyo wengi wanakosea uchaguzi katika maeneo ya kwenda kuabudu, hivyo hatimaye inapelekea Mungu wale watu kuwakataa, na baada ya kufa wanakwenda motoni, waliokosea maeneo ya kuabudu. Katika ile Kumbukumbu la Torati ile sura ya 12 na ule mstari wa 11. Kumbukumbu la Torati sura ya 12 na ule mstari wa 11. Wakati huo itakuwa kwamba mahali pale atakapopachagua Bwana Mungu wenu alikalishe jina lake hapo, ndipo mtakapoleta kila kitu nitakachowaamuru, sadaka zenu za kuteketezwa na dhabihu zenu na zaka zenu na sadaka ya kuinuliwa ya mikono yenu na nadhiri zenu zote teule mtakazowekwa kwa Bwana. Sasa tena maeneo mengine anasema elekezeni nyuso zenu huko, mwende huko mkaabudu. Alipopachagua yeye Mungu. Ngoja uangalie vizuri hapa kwenye Kumbukumbu la Torati sura ya 12 na ule mstari wa 5. Lakini mahali atakapopachagua Bwana Mungu wenu katika kabila zenu zote apaweke jina lake, maana ni makao yake, elekezeni nyuso zenu hapo, nawe uende huko. Sasa Mungu ameelekeza sehemu fulani, kawekeza neno la Mungu la kweli la utakatifu, halafu watu hawataki kuelekeza nyuso zao hapo. Tukiwahubiri mnasema nyie sheria zimezidi, mara tusifanye hiki, mara tusifanye kile, nyie mna masheria mengi sana, bora tuende kule lile kanisa, mchungaji hana shida, anaruhusu wanawake hata wakichubua ngozi sawa, wakitoa mimba sawa, wakivaa mawigi sawa, kule bora kule tuko huru, nyie mnatubana. Hao ni wakora, waasi, wasiotaka kufuata maelekezo ya Mungu. Sasa wote ambao wanaokuwa kwenye ile makanisa waliochagua ile chaguzi baya hawawezi kwenda mbinguni, kwa sababu baraka zao haziko kule. Kule shetani ndio kaenda kuwavuna nafsi zenu, muende kuzimu, muende motoni. Ndio maana usifuate mkumbo, huo mchungaji wetu bwana, ya kule hakuna shida kabisa. Tena hata ukija huko na kimini anakuruhusu kabisa bila shida. Ni kanisa la wanaokwenda kuzimu. Sasa nisikilize kwa makini, mtu wa Mungu. Sasa utatambuaje kwamba hiyo kanisa unaoabudu sio kanisa sahihi? Utajuaje? Kitu cha kwanza, hakutakuwa na badiliko la kiroho kwa wale watu wanaoabudu hata mahali pale. Nisikize vizuri, kwa sababu mahali ambapo Mungu anapotenda kazi lazima hata wanaosali pale wawe na badiliko, badiliko la kiroho mpaka kimwili. Maanake kuna tabia hata za kimwili lazima uone zimebadilika, zimeondoka. Lakini unashangaa watu wanasali maeneo fulani, ni wazinzi, ni walevi, wako vile vile na ulevi wao. Lile eneo ndugu yangu, hapo Mungu hayupo, kwa sababu Mungu ni Mungu anayebadilisha. Ni maeneo ambayo neno la kweli halihubiriwi, na kufafanulia sasa uweze kuelewa kwa undani sana, tena kwa uzuri kabisa na kwa upendo, kwa sababu Mungu anapenda sana watu wake. Sasa mahali ambapo pia hapafai kuabudu ni mahali ambapo mnaongozwa na wachungaji ambao bado ni wachanga kiroho. Yaani mtu bado hajawa na maarifa ya neno la Mungu, hawezi kupambanua, ndio maana bado anawadanganya kwamba hiki kifanya hakuna shida, ni uwe uchanga wake. Kwa hiyo ninyi mtakapokuwepo pale kwenye ile kanisa hamtakuwa kiroho, bali mtakufa kiroho. Yaani mtu anaweza kuwa anahubiri mpaka unatamani kumnyang'anya maiki uhubiri wewe. Hiyo ni dalili inayokuonyesha huyo mtu ni mchanga kiroho. Yaani unaweza kuona kitu, mbona hapo itakiwa aongee hivi? Yaani mbona kuna wewe unataka kumnyosha hapo, ujue huyo mtu bado, kwa sababu yeye mwenyewe ni mchanga kiroho. Ndio maana katika Waebrania ile sura ya 5 na ule mstari wa 13 Biblia inasema, kwa maana kila mtu atumiaye maziwa hajui sana neno la haki, kwa kuwa ni mtoto mchanga. Sasa sikiliza vizuri, manake anayetumia maziwa hata kwa namna ya kawaida ni watoto wachanga, Sasa kuna wengine unakuta aliokoka ana mwezi mmoja tu, au mwingine ameokokea kwenye makanisa ambayo hayajui utakatifu wa kweli. Yule mtu bado neno la Mungu halimo ndani yake. Ndio maana kuna wachungaji wengi wamefungua makanisa, yale makanisa Mungu hayajui, kwa sababu wametamani kazi ya uchungaji, lakini bado hawayajui vizuri yale wanayoyaongea. Sasa sikiliza mstari wa 14. Lakini chakula kigumu ni cha watu wazima ambao akili zao kwa kutumiwa zimezoezwa kupambanua mema na mabaya. Sasa umeona eh? Umeona eh? Sasa chakula cha watu wazima ndo tukianza kuwahubiri watu wanaanza, oh, ninyi mmezidi, mnatuhukumu, mnatufanya nini na nini. Wamezoea maneno ya laini, maneno ya viongozi vipofu, maneno ya wachanga kiroho hayo waliokulia. Hatimaye ukiwapa neno la kweli, injili ya kweli, wanaanza kulalamika, kwa sababu hata mtoto mdogo ukimpa maonyo ya mtu mzima anaanza kupiga kelele, anaona umemuonea, haelewi unachomwambia. Kwa mfano, mtoto amezaliwa na mwezi mmoja, unaanza kuongea na toto, unaoa lini? Kwanza hata akaelewa na kachanganya. Ndivyo na wengi walivyo, wanaona mnawachanganya. Kwa hiyo tukienda kuhubiri wanaona tunawachanganya. Kwa sababu gani? Hawajui chochote. Kwa hiyo wamelelewa na wachungaji wa namna hiyo. Kwa hiyo wote wameshakufa kiroho, wametamani kazi ya Mungu, umeona, lakini hawajui maarifa ya jinsi ya kuyatumia. Sikiliza vizuri andiko jingine hapa katika Timotheo wa kwanza sura ya kwanza mstari wa 7, wapenda kuwa walimu wa sheria, ingawa hawayafahamu wasemayo, wala mambo yale wayanenayo kwa uthabiti. Wanapenda sio sawa kuwa walimu wa sheria sawa, ila hawajajua vizuri. Kwa hiyo hilo eneo ni eneo ambalo halikufai kwenda kuabudu, na ni rahisi utasikia hata injili zao, Mungu ni wa upendo sana, Mungu ni wa amani, tunakwenda mbinguni eme. Hakuna kukemea dhambi, hawakemei kabisa kuhusu maovu wanayoyafanya, yaani wameachwa tu. Sasa hapo hapafai kwenda kuabudu, bado hawana badiliko la kiroho hata kidogo. Ndio maana hata Mungu anakataa watu wa namna hiyo. Mungu anakataa watu wa namna hiyo. Angalia kwenye Isaya sura ya 28 na mstari wa 7. Lakini hawa nao wamekosa kwa divai, wamepotea kwa kileo. Kuhani na nabii wamekosa kwa kileo, wamemezwa kwa divai, wamepotea kwa kileo. Hukosa katika maono, hujikwaa katika hukumu. Maana meza zote zimejaa matapiko na uchafu, hapana mahali palipo safi. Atamfundisha nani maarifa? Angalia kwanza, meza zote zimejaa matapiko na uchafu, hapana mahali palipo safi. Sasa maanake ni maeneo ambapo pamejaa uovu. Atamfundisha nani maarifa? Atamfahamisha nani habari hii? Je, ni wale walioachishwa maziwa, walioondolewa matitini? Yaani mtu ambaye alikuwa kaokoka ndo kwanza bado hajaiva, anaondolewa kwenye mafundisho, alafu anaenda kujifanya kuwa mwalimu au mchungaji, anafungua kanisa. Sasa ndio Mungu anasema mstari wa 10, kwa maana ni amri juu ya amri, kanuni juu ya kanuni, huku kidogo na huku kidogo. Yaani neno la Mungu ili uweze kulifundisha lazima ujue kanuni juu ya kanuni, amri juu ya amri, huku kidogo. Maana yake Agano Jipya nachukua maandiko kadhaa na Agano la Kale nachukua maandiko kadhaa ili watu waweze kuelewa. Ndio maana hata ninapokufundisha hapa nachukua maandiko ya Agano Jipya, nachukua Agano la Kale na kuletea yanakujenga. Sasa wengi ambao ni wachanga hawawezi kuwa na maarifa hayo. Sasa wengi wameangukia kwenye makanisa yale tangu kuzaliwa kwao, wamekulia kwenye zile dini, hatimaye Mungu hakutaka wawe pale. Ndio sababu sasa Mungu anawahukumu watu kwenda motoni. Kwa hiyo unapokuwa ukisikia haya maneno utakuwa unajiona kabisa kwamba hili kanisa nalosali kabisa, hata nikifa hapa siendi mbinguni, maana tunawaona walivyo. Vingine jifunze kwa macho yako ya kawaida, acha kufuata mkumbo. Dunia yote mbona wako hivi kama sisi, mbona wanafanya hivi? Acha hizo ibada zenu za liturujia hizo, acha. Ili somo ni pana sana. Kwa hiyo nimeongea hapo kwa sehemu, naamini umeeleweka, nimeeleweka. Ndio maana pia kuna watu baada ya kuona makanisa yanawachanganya hivyo waliamua kukaa nyumbani kwanza. Hiyo nasema ni nzuri, kwa sababu heri kwanza ukae umuombe Mungu, mwambie Mungu, naomba unielekeze nikaabudu wapi, kuliko kurupuka na kwenda sehemu ambapo neno la kweli la Mungu halipo. Utakuja kujuta sana, utakuja kulia kilio ambacho hakina matumaini, kwa sababu ya mume wako, kwa sababu ya mke wako, kwa sababu ya familia yako. Kuna wengine unasikia mimi dini ya baba yangu. Unakuta ndugu zetu Waislamu, unamwambia bwana okoka, oh, mimi dini ya baba yangu siwezi kuacha. Una uhakika gani kwamba hiyo dini itakupeleka mbinguni wewe? Wewe baba yako ni Mungu. Wewe siwezi kuacha dini ya baba yangu. Hivi nikwambie wewe, una uhakika kwamba miaka hata miaka 200, miaka 200 tu iliyopita, una uhakika kwamba hizi dini zilikuwa zimeshaweza kufahamika vizuri hata kwenye mabara ya Afrika? Tulikuwa zamani waabudu miungu, kuanzia babu zetu wanaabudu mamiungu, mamizimu. Walipokuja kuambiwa Mungu wa kweli wakamjua, waliacha zile dini zao za miungu wakamwabudu sasa Mungu wa kweli. Kwa hiyo na wewe unapohubiriwa injili ya kweli, acha kuangalia dini ya baba yako sio mama yako, angalia unachohubiriwa ndio ukweli. Ukigundua huu ndio ukweli, hayo mambo ya kusema dini ya baba yako acha, fuata hilo neno la Mungu ambalo umesikia lina ukweli ndani yake, ndio utapona. Wengi wameenda motoni kwa sababu walishika dini za wazazi wao, halafu Mungu anakuambia hiyo dini uliyoikamata mimi nilikuwa sipo kule, hilo kanisa ambalo uliling'ang'ania mimi Mungu sikuwa pale. Unatupwa motoni, utalia kinyawawa motoni kule. Sasa huu ujumbe ili somo ni pana sana, lakini hapa kwa hii sehemu naamini nimeeleweka. Sasa wewe utakuwa unajiona kabisa kwamba wewe ni mtu wa namna gani, upo kwenye kanisa la namna gani, na wengi mpo kwenye wazinzi na mnaridhika kwa kuwa ni wazinzi wenzenu. Hamwezi kukemewa maovu mnayoyafanya. Hayo maeneo hayafai kuabudu. Ninakwambia na kuonya, hii ndio neno ambalo Mungu ameniletea leo nikufundishe wewe. Ukilikataa likatae, siku utakapokufa utakutana nalo hili neno mbele za Mungu pale, na atakwambia nilituma watumishi wangu waliongea, ukapuuza. Utafanya nini? Umekaa kung'ang'ania kanisa lako. Msidanganyike eti kanisa zuri labda ni kanisa ambalo lina magari mengi, kanisa kubwa. Yesu alikuwa anafundisha kwenye mito, muda mwingine chini ya miti. Yesu mwenyewe, Yesu ni Mungu. Hakuwa muda mwingine na kanisa, muda mwingine alikuwa anaenda tu maeneo ya ajabu ajabu anafundisha. Lakini wewe unadanganya eti kanisa zuri labda ni kanisa ambalo lina watu wengi matajiri, kanisa kubwa sana, sijui likoje. Usidanganyike, hata kama ni chini ya mwembe, ila inatoka injili ya utakatifu. Kubali ukahubiriwe pale na Mungu atakuponya na utamwona Mungu katika jina la Yesu.